Ni jambo la kufurahisha ukiliona lilivyo, lakini ni jambo la kuhuzunisha ukilifikiria litakavyokuwa. Ni jambo la kufurahisha kuwaona vijana wako madrasa, ni jambo la kuhuzunisha ukilifikiria kisha huenda wakaitukia madrasa. Na ndugu zangu watani, niwaambie ukweli, haya matatizo tulionayo siku hizi, haya matatizo tukaona vijana wametoka kwenye mipaka ya Uislamu na ubinadamu, msingi mkubwa tusitafute sababu ni nini, hawakupata misingi ya chuo. Pengine henda ikawa wamepata misingi ya madrasa. Kuna tofauti ya chuo na madrasa. Sisi tulisoma chuoni kisha tukenda madrasa, kukaya mabadiliko, kukaonekana chuo hakina maana. Chuo ni kile kilikifunda Qur'ani. Wale walimu walikuwa wakifundisha Qur'ani ndo walimu walikiitwa walimu wa chuoni. Zamani kulikuwa kuna walimu wa chuoni, na mimi nashukuru mpaka leo walimu kama wale henda nikionana nao huwa hunambia mimi we hutushinda, lakini mimi namwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam hakunena khairukum man ta'allama almantiqa wala nahau man ta'allama alqur'ana, yule anayekufundisha Qur'ani ndiye mbora. Yule anayekuja kufundisha university ameshakupata wewe, ushakuwa na akili, lakini yule aliyokupata uko bado, akikwambia fi tadhlili, wewe mwambia dhi tadhwili, yule ndiye mwalimu. Yule akwambia kara kara mimi, wewe mwambia kara wewe mwalimu. Huyu ndiye alipata tabu yote. Sisi ndio tuliosomeshwa tu wakati wa Ikra, tukiiua faida ya Ikra. Yeo vijana wengi hawayui hata kwamba kuna kuingia Ikra. Na ndio ukaona jamanini, wakati wetu kulikuwa pia kuna na mihadarati, lakini wavutaji mihadarati wa zamani zetu walikihifadhiwa na mambo mawili. Walikuwa wakisoma Qur'ani na swala za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Weangalia sehemu yoyote kulikosekana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Zamani mihadarati ilikuweko bwana, si tukinukia bangi ziko. Hii bangi haikuzaliwa mpia, bangi zilikuweko vile vile, na watu walikisoa na bangi kweli kweli, walikivuta zikiwashika mpaka miguuni, lakini zile akili za Mtume swalla sallam zilikuwa ziko, alikuwa hazimtumi mtu. Yani wewe fikiria, sisi wakati wetu zamani mtu hutoka nyumbani akamwatia mvutaji bangi, mwanangu ni yao, enda sokoni. Na kweli mvutaji bangi akimtungia nyumba hasemi ngoja niingie zare hiyo. Kwa nini? Kwa sababu ule kijana yula yote ayafanyayo Qur'ani anayo na Mtume anaye. Lakini yeo hatari kubwa ilionayo, henda ukampata mtu mehifadhi na Qur'ani na hata kushikia na kipanga. Wewe mehifadhi Qur'ani na kushikia na kipanga, tena kutole na aya na yeye ushishie kipanga, aya kwamba toa kile uko mfukoni, ataka ghanima huyo. Ndugu zangu, hakuna kufaulu kwetu sisi kama turudi kwa yale walofaulu walotangulia wazazi wetu, nao ni Qur'ani. Tuithamini Qur'ani, tusisome ni culture. Wajua ubaya wa sasa twasoma ni culture kwa kuwa twaona haya kijana wa Kiislamu basi haendi madrasa. Wengi wapeleka watoto wao madrasa kuwa ni culture. Salala uko mtaani hapa hapa kuna madrasa hapa hapa, hanenda na madrasa na wewe, angalau pale nyumbani pengine kuwe kuna faragha, pengine naye pia apate nafasi ya mwaiua nyinyi wenyewe. La, tuwapeleke watoto madrasa kujua ndio kufaulu kwao. Tena turudisheni ile system ya chuo. Chuo ni ile system ya vijana kwenda kusoma Qur'ani peke yake. Kijana ahakikishwe mwanzo ameiua Qur'ani, aiua namna ya kuisoma Qur'ani. Zamani kulikuwa kuna majumba kazi yake ni kusomesha Qur'ani tu, sawa ni wanawake amu kuna watu walioka kwa kusoma Qur'ani kwa wanawake. Kuoka yani ni kuiva, waliiva wamesomeshwa Qur'ani na wanawake peke yao, kisha ndio wakapelekwa madrasa. Mimi nakumbuka, mimi sikusoma skuli, lakini nakumbuka waliokuwa wakienda skuli mwanzo walikia madrasa wakisoma, wakitoka saa moja waliwa kwetu uzuri amu. Huna kuna na kuna na jamu, ni miguu yako. Wewe hiyo mimi kwetu ni Mkomani na hiyo nikitoka kwetu ni dakika 7 mpaka skuli ni dakika 7. Hakuna jamu, hakuna siagi, hakuna blue band.
Lakini ayua yeo maskuli yametutawala, imekuwa alfajiri kijana uko skuli mpaka magharibi tamwadhini ya skuli. Si haki jamanini. Serikali imetangaza kazi zote zianze saa 2 zimalizike saa 10, ila skuli tu. Na cha ajabu yeo kikitangazwa tuvae mask, wa kwanza wenye kuisimamia sheria ni polisi. Lakini serikali ikitangaza skuli zianze saa 2, husikii mwalimu wa skuli ameshikwa, yani polisi amesimama getini, kijana anayekuja kabla saa 2 skuli ishikwe. Sijui kuna uhusiano gani baina ya polisi na baina ya maskuli, kwa sababu yatakiwa skuli saa 2, mtoto asiingie skuli kabla ya saa 2 na mtoto asicheleweshwe kutoka skuli baada ya saa 10. Hii ndio sharia na hii ndio katiba inavyozungumza. Lakini wazee tumezembea. Ilikuwa tugome sisi watoto wetu saa 10 wakiwa hawajatoka tukaishtaki skuli. Kwa nini skuli wanawachelewesha watoto kutoka baada ya saa 10? Si haki. Department yoyote ya serikali kuongeza baada ya saa 10 ni kuiuka sharia. Wawate watoto baada ya alasiri angalau wende madrasa au wende wakaiteze mpira. Vijana hapati kuteza, ndio huja wakateza wazee. Sasa ukaliona jitu zima halina nafasi, liko mahala lataka kuteza hata kwa mato. Hakuteza ujanani. Ni hawa watoto sasa hawawezi kuteza, wataka kuteza kwa mikono. Mipira hakuteza kwa miguu, kuteza kwa mikono. Hela unisikia mipira uteza kwa mikono, wawekewe PlayStation. Jamanini, haya ni mambo mnyi mwaona ni mambo twazungumza ni kuchekeshana, lakini tukitaka kuyachambua haya mambo, yani kuna mambo kusema kweli sisi twaemezana basi tu. Yani hela hata nasari pia, mtu nasari pia hata kama mwaka mzima usome nasari. Salala, masomo gani nasari mwaka mzima? Mwaka mzima wewe usoma nasari, mwaka usomeshwa nini mwaka mzima? Nani alosema masomo lazima yawe mwaka? Wagale wazee wetu walipoweka masomo ni halaka. Halaka manake ni mzunguko, ukisome kitabu kwa kadri ya akili yako. Saa ingine mimi nimemaliza masomo akili yangu, lakini nasubiri wazuka kwa mwaka mzima. Mimi niko pale klasini, kuna wazuka mimi niketizie na wasubiri tu. Lakini ukisoma kwa halaka, nikimaliza mimi nenda mwaka mmoja naweza kusoma klasi 3. Lakini leo sijui ni akili ya nani alokuja akatupoteza kwamba lazima kila klasi itukue mwaka. Yani wewe skuli usome miaka 9, ambao pengine ile miaka 9 mingekuwa mmeweza kusoma mpaka university. Kuna watu wako sharp akili zao. Ikiwa mtu kuna watu wanaweza kuhifadhi Qur'ani kwa miaka 2, hakuna inna sanulqi alayka qawlan. Ikiwa qawlan thaqila waweza kuhifadhi kwa miaka 2, haya masomo ya kijingajinga mengine yataka miaka mingapi? Lakini tumekuja kutawaliwa kisaikolojia mpaka tukaona lazima university miaka 4. Alosema ni watu kutaka mishahara tu, ni watu kutaka mishahara tu. Na ndio ukaona msemo ulosemwa mzuri kwamba wazee wetu walikisomesha bure na hawasomeshi bure. Walikisomesha bure na hawasomeshi bure. Kivipi? Yani walikisomesha bure hawana haja ya mshahara na hawasomeshi bure, yani wanayemsomesha hawakubali wamsomeshe ila watoke na yule wanayemsomesha amefahamu. Leo wengi wanaosomeshwa wanasomeshwa bure, yani umefahamu shauri yako, hukufahamu shauri yako. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.